Sasa useme.
Karibu vitatu vinne. Nani wewe hujui?
Ah, timu gani aliyodhamini Simba?
Wewe hujui?
Wimbo ulishakufa baada ya Simba anaongoza ligi, lakini wimbo umerudi kutokana na Yanga ameanza
Hello?
Anaanza wanaanza tauligia mbonde sio vilabu
kufanya vizuri.
Ndio uzuri huo.
10 kutania.
Sasa isharudi niko mziki.
Eh?
Kafanya vizuri gani?
Acheni nayo mambo bwana.
Si ameshinda mechi mbili mfululizo.
Zipi?
Naam.
Kwani kushinda mechi mbili mfululizo ni uzuri?
Na mbona siku mbili hizi mli siku mbili
KMC kashinda mechi ngapi mfululizo?
Ubaya unakuwa vipi?
hizi mbona mlinyamaza?
KMC kashinda mechi mbili mfululizo, ndio mzuri naye.
Ah, niambie wapi tuna nini nitasogea au tutakutana.
Ubaya unakuwa vipi?
Ubaya maana yake si ubwela. Sasa kumbe unataka nini tena?
Haya, ligi mzuri unataka iweje?
Ligi nzuri weje? Ligi nzuri siwe na marefari wazuri.
Eh.
Ukisikia mpira sehemu umekuwa mzuri, basi na marefari wako quality.
Basi hapa nani itakuwa vizuri.
Marefari wa Tanzania bado
Unaweza kuja huku nani?
Kwa Simba kwa Yanga kushinda hizi mechi tena eh.
wanacheza mpira kwa matokeo ya kupangwa.
Hapa
Kwa Yanga
Yule anayechezesha mpira kwa masomo ya mpira,
kama marefa atafuatisha sheria Simba anaburuza mkia. Bwana vipi ndugu yangu?
Saa ngapi sasa? Muda huo huo una
hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida ya mpira.
Poa. Safi kama
Lakini sasa ufanywe fair, hata kama kuna mmoja ataburuza mpira mkia, lakini ifanywe fair.
haya. Wakisema waende kiuhalali ligi hii Simba mwisho.
Da, masiala.
Sinakwambia.
Kwa hivyo mpaka Ken Gold atampita Simba.
Simba alikuwa anatembea mpaka na refa kwenye basi.
Mwaka gani?
Wakienda Mwanza anaenda naye, wakienda wapi sio anaenda naye, wakienda wapi anaenda naye.
Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani?
Tunauliza mwaka gani utakuja kuniuliza mpaka alikuwa mpango gani?
Mwaka gani? Mwaka gani wewe bwana wewe, usizungumzie mambo ya Simba na Yanga. Simba iache hivyo hivyo.
Simba ndio timu ya kwanza mpaka waziri serikali inaingilia kati.
Simba iache hivyo hivyo. Simba iache hivyo hivyo.
Mzee Amure, juzi mmempiga mtu goli 5. Lakini ukuta wenu unaonekana bado unayumbisha.
Kwani kuna ukuta usiofungwa?
Ah, sio vile lakini.
Kuna ukuta usiofungwa.
Sio vile mlivyokuwa mnataka.
Kwa ukuta bora Afrika hii, Al Ahly ya Misri. Na kapigwa 5 na Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Wewe ulikuwa siku hizo ulikuwa hujazaliwa.
Huyo Ahali,
Lini?
Kapigwa 5.
huyo Ahali unamzungumzia msimu
Nakwambia hivi,
Lini?
uliopita akamaliza kwa kufunga goli moja tu.
Ahly kuna mtu jana kapigwa goli 6 na Al Ahly ya Misri. Kama wewe unaona ajabu zile 5. Kuna mtu kapigwa 6 na yule alipigwa 6 na ukuta mbovu.
Ukiona mpigwa sita,
Huyo mtu alipigwa 6 kacheza fainali na Yanga na kapigwa 6 jana.
ukiona mpigwa sita ujue mbovu.
Haiwezekani kufungwa, hakuna dalili ya ubovu.
Au golikipa shati siku hizi.
Hakuna shati.
Simba ilinung'unikiwa mpaka na serikali ikaingilia kati.
Maana ile za serikali kaingia.
Wakasema nyinyi Simba mna matatizo gani? Mbona kila timu mkicheza nayo zile vilabu vinalialia tu?
Kulialia tu maana yake.
Kuna nini hapo?
Mwaka gani huo?
Wataka uniulize mwaka gani? Kila kitu kiambiwa mwaka gani?
Si mwaka gani huo?
Kila kitu kiambiwa mwaka gani?
Simba unajua nikwambie, huyu kijana bado ana matatizo.
Tena waziri jamani, inabidi kwa muifuatilie Simba ina tatizo gani?
Huyu kijana bado ana matatizo.
Mbona kila vilabu vikinani vinalia wao tu?
Umeliona pira ya Yanga jana lilivyopigwa gusa achia
Pila gani?
chea chea chea
twende kwao.
Kwani siku wewe nikuulize mimi.
chea.
Mimi nina umri sasa hivi karibuni miaka 70.
Ndio nini?
Umeelewa vizuri?
Ndio nini? Mbona vitu vingine ukiulizwa nakataa?
Lakini toka siku niliyofa, ngoja kwanza, sijawahi kuisikia Tanzania Prison wameifunga Yanga.
Mbona vitu vingine ukiulizwa nakataa?
Nimesikia mara hii moja tu kwa ufahamu wangu mimi.
Unamsikia? Sasa kama hajui.
Si hana uwezo wa kumfunga
Kwani
Kwa
Yanga.
wewe mbona unafungwa na Yanga?
ufahamu wangu mimi.
Wewe mbona na Yanga unafungwa?
Na mbona Yanga kafungwa na Simba?
Mara mwisho kufungwa nani?
Hamjafungwa hapa mpaka hamjafungwa hapa na Simba.
Mara ya mwisho kufungwa nani?
Tunauliza kufungana. Yanga haijafunga, nakwambia hatuzungumzii mwisho, mpira hauna mwisho mpaka leo unaendelea.
Mara ya mwisho, mara ya mwisho. Kwani Prison hajawahi kumfunga Yanga? Prison hajawahi kumfunga Yanga? Hajawahi kumfunga Yanga Prison.
Nasemaje? Mpira mpaka unatuambia mwisho.
Prison hajawahi kumfunga Yanga.
Mpira mpaka sasa hivi unaendelea. Kwani huo mpira umekwisha?
Prison hajawahi kumfunga Yanga.
Wewe umesema mara ya mwisho. Sasa hivi hawachezi, hauchezi tena mpira.
Mara ya mwisho nani kufungwa? Nani wa kwanza kufungwa?
Hauchezi mpira.
Mara ya mwisho kufungwa nani?
Ndilo jawabu. Hawachezi mpira.
Wataka kwanza kunitolea habari za mwaka uliopita huko.
Wewe ukisema mara ya mwisho, mara ya mwisho nini?
Mara ya mwisho kufungwa ni nani?
Mara ya mwisho nini? Kwani ushakwisha huo mpira? Mpaka useme mara ya mwisho umekwisha.
Sasa hatujacheza
Mpira hujaisha.
Jambo lililokuwa na mwisho halipo tena.
tena. Hatujacheza tena. Mara ya mwisho kufungwa ni nani?
Hakuna neno hilo. Jambo lililokuwa na mwisho.
Ndio maana ukaambiwa kuna mzunguko wa kwanza na wa pili.
Ngojeni, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Hebu sikia nikwambie. Hebu tuseme mmoja mmoja.
Ngojea kwanza,
Hebu nataka nikwambie. Anasema mara ya mwisho. Mpira uchezwe.
Unachezwa.
Sasa umekuwa mwisho hapo.
Haujawa mwisho. Ili uwe mwisho lazima ufungwe.
Yanga walifungwa na Simba mpaka Manji akasema Simba sisi natufanya senge.
Unaona? Unaona? Unaona?
Marehemu Manji akasema hii Simba sisi panya senge, anaondoka pale uwanja wa Taifa.
Unaona? Unaona?
Lakini
Unaona?
Anajikumuta matako Manji.
Yaani anaongelea kipindi cha marehemu Manji.
Simba sisi panya senge.
Baada ya juzi tu tumempasua hapa. Anaongea mambo ya marehemu Manji.
Simba sisi panya. Wewe mambo, kwani wewe mambo ya zamani huyataki?
Unamuona wewe mzee alivyokuwa kidogo kina nani haeleweki.
Mimi sina akili. Wewe babako umtambui?
Oho.
Babako wa leo wewe umtambui? Sema mie baba sintambui kwa sababu a long time.
kwa hiyo unatambua matokeo ya mwisho ya Yanga
Wote matokeo yote yanayotokea Tanzania hii yakiwa ya vurugu, yakiwa ya nini, kwa mfano mtu sasa hivi kama huyo kijana hapo.
Nimekufumua mpaka mara ya mwisho nimekufumua juzi. Wewe timu lako bovu. Timu lako wewe bovu.
Twende.
Wewe timu lako wewe bovu.
Ngoja.
Timu lako wewe bovu.
Hebu ngoja kijana hapo.
Na mwache aende.
Hatuzungumzii mambo ya ubovu. Kwa mfano sasa hivi azaliwe mtoto leo, halafu aje aambiwe hapa Kariakoo kulibomoka jengo likaua, atasema sio kweli?
Atakubali kweli.
Sasa huyo mrekebishe kwanza huyo mtu wako.
Twende sasa hapa taratibu.
Mara ya mwisho, mara ya
Mrekebishe huyo mtu wako.
Twende taratibu.
mwisho, mara ya mwisho kufungwa nani?
Mrekebishe huyo. Mpira haujakuwa na mwisho.
Maana yake nini? Kwani wewe tumecheza jana?
Lini mwisho wa mpira? Wewe unaambia lini mwisho wa mpira?
Jana tumecheza.
Ligi ya msimu uliopita.
Hatuzungumzie ligi, tunazungumzia mpira.
Sasa mara ya mwisho kufungwa nani?
Tuzungumzieni mpira.
Kabla tujarudiana tena, mara ya mwisho kufungwa nani?
Utizungumzie ligi, mnataka kuangalia uzito wa Simba na Yanga. Simba bado Yanga hata wakichimba waichimbe waifunge Simba mara 100.
Kabla hatujarudiana tena, mara ya mwisho kufungwa nani?
Lakini inaonekana Simba bado iko juu kwa Yanga.
Kwa nini? Inakuwaje? Yaani mimi nikupasue mara kibao useme uko juu, si muongo.
Sikia kwambia, mwakilishi bora Tanzania, mwakilishi bora Tanzania ni Simba Sports.
Unamwona alivyokuwa muongo? Ah, muongo.
Yanga msimu ule wakafika mpaka fainali.
Wewe umecheza finali yepi?
Simba hajafika finali hapa.
Yepi? Finali gani?
Simba hajafika finali. Wewe si utasema ukubali uliokuwa hujazaliwa.
Finali gani? Huyo hajazaliwa, finali gani?
Sasa kitu ulicho
Hapo finali unasema wewe hiyo hapo ya Masudi Abiola.
Abiola ndio nini?
Abiola ndo nini, ndo nini?
Abiola ndio nini? Sasa huo ndio upumbavu na ujinga.
Hatutaki si mambo hayo.
Ukisikia mtu anazungumza ujinga ndio huo.
Hatutaki na ndio na wewe unaongea upumbavu na ujinga, na wewe unaongea upumbavu na ujinga.
Masudi Abiola ndio nini? Muandalizi alikuwa nani? Aliyekuwa akiandaa hiyo kombe alikuwa nani?
Na wewe vile vile unaongea upumbavu na ujinga.
Kama ukisema ile ni Masudi Abiola, aliyekuwa akiandaa ile kombe alikuwa nani?
Wewe unaongea upumbavu na wewe na vile vile una ujinga.
Aliyekuwa akiandaa ile kombe alikuwa nani?
Nani? Yule si alikuwa, yule si ndio kwa bosi mwenyewe?
Yule alikuwa ndio. Sio wakafu. Sio wakafu.
Msimamizi tu kafu bosi yule.
Yule mdhamini kama sasa hivi.
Kalianzisha yeye.
Hivi nikwambia tuna ligi ya NBC, mwenyewe NBC.
Wewe umecheza Masudi Abiola.
Muulize huyo mpumbavu huyo. Ligi sasa hivi tulionayo ni ya NBC.
Mpumbavu mwenyewe, mpumbavu mwenyewe.
Hii ligi tuliocheza mwenyewe NBC.
Mpumbavu mwenyewe. Wewe umecheza Masudi Abiola.
Muulize huyo. Huyo hiyo ligi sasa hivi mwenyewe NBC.
Wewe umecheza Masudi Abiola.
Mwenyewe bodi ya ligi, bodi ya ligi.
Eh? Basi aseme hivyo.
Ila mdhamini
Umecheza Masudi Abiola.
Mdhamini nani?
NBC.
Sasa na wakati ule mwenyewe alikuwa kafu.
Umecheza Masudi Abiola.
Mwenyewe alikuwa kafu. Mdhamini alikuwa Abiola.
Wewe unaposema hivyo huyu hapa hajazaliwa.
Huko sei. Hatuzungumzie baba yako wewe mtambui.
Ah.
Wewe baba yako mtambui.
Maana yake nini?
Umemuona babu yako wewe mza baba?
Maana yake nimemuona
Ila
Ah, wacha maneno yako.
kafa juzi tu hapa.
twende
Kafa juzi tu hapa.
Kazaliwa wapi babu yako mza baba?
Mtwara.
Ah, Mtwara. Mtwara wewe ushawahi kwenda?
Sinakwambia kafa juzi tu, mimi nimebaba nimemzika juzi tu.
Wewe usizungumzie neno ambalo kwa wewe nakuuliza.
Bibi nimemzika juzi, babu nimemzika juzi tu.
Vizuri, vizuri. Tulipopata uhuru Tanzania wewe ulikuwa ushazaliwa?
Unaniambiaje mambo haya? Nani?
Wewe.
Unaniambia maneno gani sasa?
Ushapata uhuru Tanzania wewe ulizaliwa?
Wewe umezaliwa.
Hutambui wewe?
Wewe umezaliwa.
Yeni?
Mimi sitambui kitu ambacho sijakiona.
Unasemaje? Mimi 61 nishakuwa huo uongo.
Mimi sitambui kitu ambacho sijakiona.
Huo uongo wako wewe.
Naambiaje? Wewe unaambia masuala ya kihistoria, babu zetu si walifungwa manyororo, mimi nimeona.
Wewe uongo. Ina maana Julius umtambui? Wewe tuendelee.
Huo si uongo.
Mimi sizungumzi na mtu kama huyu. Kwa sababu anakwambia yeye alichokuwa hajazaliwa hajakiona yeye hakikubali.
Mimi naangalia cha leo.
Muulize Nyerere
Mimi naangalia cha leo. Mwisho juzi mjukuu wangu mimi kanikumbusha tena Nulati. Babu, hawa hapa sisi tuliwafunga tano, mjukuu wangu mimi, mjukuu wangu.
Sasa wewe hujafunga tano na Simba.
Sikaona. Sikaona.
Wewe hujafunga tano na Simba.
Hajaona yeye. Yeye hajaona, ameona juzi.
Sasa si lazima aone yeye. Wewe ukubali kufungwa. Wewe unataka juzi.
Ya juzi.
Aliyefungwa juzi ndio kafungwa leo.
Nimekufunga tano, nikakufunga mbili, nikakufunga mara nne mfululizo na kufumua.
lakini nataka tukubaliane hapa. Tukubaliane hapa. Ndani ya msimu mmoja, ndani ya msimu mmoja na nusu umefungwa mara 4 mfululizo.
Wewe mwenyewe umeongelea
Mwaka 2000 mpaka 2008 Yanga hajaifunga Simba.
huyo tayari, huyo anatafuta.
Na ushahidi upo ukiutaka. Wewe si mwandishi wa habari.
Anatafuta miaka ya nyuma.
Wewe si mwandishi wa habari. Wewe mwaka 2000 hajazaliwa.
Anatafuta miaka ya nyuma. Anatafuta miaka ya nyuma.
Niulize wewe mwaka 2000 hajazaliwa.
Miaka ya nyuma hiyo tunaongelea
Mwaka
Jawabu huyo hajazaliwa huyo 2000.
hii.
1000 hajazaliwa, ila 2000
Muulize huyo 2000 hajazaliwa.
Tunaongelea hii.
kashazaliwa.
Unakuuliza mwaka 2000 tunazungumzia mpira.
Tunaongelea hii, sio hiyo.
Hatuongelei hii, hatuongelei hapa.
Hii ishapita.
Tunaozungumzia hapa ni mpira.
Huyu anazungumza
Oho.
Jawabu shehe,
2020.
Ah.
sikiza nikwambie, tunazungumzia mpira.
Kuanzia 2020.
Hatuzungumzii 2000, tunazungumzia ni mpira. Hatuzungumzii jana, huyu juzi.
Ushakwama we babu. Ushakwama.
Huyu ukija huyu kapigwa tatu na Tabora. Anakubali hakubali?
Kamba tatu.
Muulize anakubali hakubali?
Sio na Simba sasa tunaongelea Simba.
Jawabu anakubali hakubali huyo?
Kwa Tabora mimi sijamfunga.
Anakubali.
Mwambie aseme basi tumefungwa tatu na Tabora.
Mimi Tabora sijamfunga.
Mmefungwa 3 na Tabora.
Tabora mimi kanifunga kweli, sio Simba.
Haya basi. Sasa
Mimi namuongelea Simba.
Mmelambishwa ukwaju na Azam.
Ni kweli na mimi nimemlambisha, nilimfunga goli 4.
sasa je, huyo Tabora hajafungwa na Simba?
Mmelishwa tende na Mwarabu.
Ni kweli.
Huyo bora Tabora hajafungwa na Simba?
Ni kweli kabisa.
Kafungwa.
Sio Simba hivi unaongelea vilabu vingine.
Kafungwa
Huyo Tabora hajafungwa na Simba.
Wewe
na Tabora, kafungwa na
Huyo
unaongelea vilabu
Azam.
Azamu hajafungwa na Simba.
vingine. Wewe unaongelea vilabu vingine.
Mbona unazungumzia zungumzia tu? Eti tunazungumzia mwaka jana.
Wewe unaongelea vilabu vingine.
Sisi tuzungumzie mpira.
Mimi naongelea na Simba. Nimekupasua mara 4 mfululizo.
Tukizungumzia mpira sijui mwaka juzi, sijui mwaka, tunazungumzia mpira.
Ila akakupasua mara 4 mfululizo.
Unapozungumzia mara mimi nimempasua mara mwaka 2000.
Mwaka gani?
Namwambia anataka mwaka gani?
Hatutaki 2000, hatutaki huko.
Mwaka 2008, mwaka 2000 mpaka 2018 Yanga hajaifunga Simba.
Wa alaikum salam. Hatutaki hiyo.
Nani anaongoza kwa kumfunga mwenzie?
Kagugo, Kagugo.
Nani anaongoza kwa kumfunga mwenzie?
Yanga kaifunga Simba, Simba kaifunga Yanga goli 6. Yanga ishafunga Simba goli 6.
Nani anaongoza kumfunga mwenzie?
Yanga Simba imeifunga Yanga goli 6. Yanga kishafunga goli 6.
Kiujumla nani
Mwaka gani?
Jawabu, sitaki kujumla.
anaongoza?
Mwaka gani?
Rekodi ipo. Yanga kapigwa 6 na Simba.
Mwaka gani?
Mnalingia goli 5.
Mwaka gani?
Mara 4 mfululizo 2018, 2002, 2000 mpaka 2018 umefunga Simba wewe.
Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka gani?
Mwaka gani?
2000 na 2000 mpaka 2008.
Mwaka gani?
Wewe umeifunga Simba.
Mzee Amuli.
Wewe nimekupasua wewe
Wewe unazungumzia mara 4.
Mzee Amuli.
Mimi nakuzungumzia miaka 8.
mara nyingi. Nimekupasua mara nyingi.
Wewe unazungumza mara 4.
Nimekufunga magoli mengi.
Mimi nimekufunga goli 6 mfululizo na hutafanya, hutaifunga Simba mpaka dunia itakwisha goli 6 mfululizo.
Wewe changanya afu toa magoli yako. Changanya, changanya. Mwisho juzi nimekupasua moja.
Hutaifunga. Wewe umepigwa 5 hapa ukasema za mchunga.
Juzi. Mwisho juzi nimekupasua moja juzi.
Uwanjani alicheza mchunga peke yake.
Mwisho juzi nimekupasua moja.
Nisikiza.
Mzee
Uwanjani alicheza mchunga peke yake. Hamjapigwa 5 nyie.
Mwisho juzi hapa nimekupasua moja juzi hapa.
Unajua, sikiza nikwambie.
Juzi hapa.
Limbukeni siku zote. Jogoo, mtu kulikuwa na mtu ni kipofu.
Msenge nini? Yaani maji yangu ya kunywa nao.
Kile kipofu, yule kipofu alikuwa siku zote duniani hajaona kitu.
Maji yangu ya kunywa na wewe.
Siku moja Mungu akafakia macho wapi? Akaona ni jogoo. Ah, kumbe huyu ndio.
Wewe akili una. Yaani maji yangu ya kunywa nawe.
Sasa kila kitu anachokisikia yule kipofu anauza kikubwa kama jogoo.
Sasa vipi Abdalla? Kama
Kwa sababu ndiye anayemuona.
mimi wewe nimekupasua mara nyingi.
Sasa Yanga sasa hivi ukimwambia mambo ya Simba, nimekufunga mwaka jana. Nimekufunga mwaka jana. Wewe ushakujibu kama 6 na Simba.
Wewe unaongea mwaka majuzi.
umeona pila lao wanalopiga sasa hivi, gusa achia twende kwao.
Pira gani lile? Rifari Mbonde, ili jambonde rifari Matimbwa. Hii si ligi ya Mbonde rifari Matimbwa.
Sasa tena.
Ah?
Hii ligi ya Mbonde rifari Matimbwa.
Bwana unaondoka na maiki ya watu, maiki ya watu unaondoka nayo mzee.
Sikiliza nikwambie. Hapa utamkuta Matimbwa.
Babu kachanganywa.
Hapa utamkuta Mbonde. Hapa unamkuta Jongo.
Kapagawa.
Hapa unamkuta hiyo ligi.
Wakati Simba anashinda au Simba anafungwa?
Ah.
Hii ni ligi ya Mbonde rifari Matimbwa.
Wa alaikum salamu, vipi?
Ukisikia ligi sio ya Tanzania, sisi kazi yetu ni kujisifu.
Salama, karibu.
Ligi ya 6 Afrika.
Safi, karibu.
Hamna. Sisi tuna ligi ya Mbonde rifari Matimbwa.
Simba ikifungwa tena au ikitoa draw.
Ligi ya Mbonde rifari Matimbwa.
Mboni mkishinda mnafurahi
Si ya Mbonde rifari Matimbwa.
na hamulalamiki.
Ligi kweli kweli bwana.
Eh.
Matokeo haijulikani kabla mpira hujachezwa.
Kwani jana matokeo mlikuwa mnajua?
Mapema kabisa.
Mboni watu walikuwa wanajua matokeo ya Kagera na Simba.
Na natoka Kagera, Simba mapema alikuwa anajulikana hajafunga mtano.
Kwa nini anajulikana?
Hiyo ligi. Hii ni ligi ya Mbonde rifari Matimbwa kaka. Na ndio maana zinapokuja timu hapa tunahesabu vidole kama tunavunja kunguni.
Kumbe hata nyinyi mnatembea na refa mfukoni.
Akija yule hivi sasa hivi tunavunja. Sikiza nikwambie. Hivi sasa hivi tunavunja kunguni sasa hivi. Atakuja hapa yule TP Mazembe tunavunja kunguni. Atakuja na yule Mwarabu hapa tunavunja kunguni. Tunashindwa kucheza mpira tunangoja kuja kuvunja kunguni hapa.
Na
Tuchezeni mpira, sio kuvunja kunguni. Unakuja akija TP Mazembe hapa tunamfunga. Akija yule Mwarabu tunamfunga. Tunakwenda kumfunga ile Ahli kwao. Mpira unachezwa hivyo.
mashiara.
Tuache ligi ya Mbonde rifari Matimbwa. Siku tutakaoacha ligi ya Mbonde rifari Matimbwa, mpira tutakuwa nao. Hapa
Lakini wao ligi ya Mbonde refari Matimbo watu washafika fainali.
fainali gani? Fainali gani?
Na Simba anaishiaga robo fainali.
Fainali kasema nani?
Ligi hiyo hiyo.
Mwaka 1974 nyinyi wakati huo mko kwenye zipu hamjatoka. Simba kafika fainali, nusu fainali kacheza na Mihala al-Kubra.
Fainali nusu fainali.
Nusu fainali na Mihala al-Kubra. Tumekwenda kufungwa kwa penalty kule, goalkeeper Athumani mambo sasa.
Kwa ligi gani fainali ya Mbonde ya Faima Timbo au ligi?
Mwaka 93, mwaka 93 Simba amefika fainali hapo.
Sasa wazee simama hapo kwanza. Utuambie sasa kwa ligi gani sasa?
Mnakuwa mnasema mkiulizwa mnakuna maziwa.
Kwa ligi gani ilikufikiza huko? Sasa mzee utulie sasa.
Abiola, Abiola maana yake nini?
Tulie bwana.
Umeulizwa
Abiola, Abiola kafa.
Kwa ligi gani? Nyamaza kwanza mzee.
No, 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 nyamaza, nyamaza kwanza.
Ngoja. Nyamaza kwanza.
Abiola kafa. Mashindano hayapo.
Unatuuzi kwanza, unatuuzi.
Yule Abiola hayuko tena, yale mashindano hayapo mpaka leo kombe lile.
Wewe umesema ligi ya hapa ligi yenyewe haifai. Maana ligi hii unaisifia umefika sasa mzee usile mate yako.
Kombe la kafu halipo. Abiola amekufa, kombe la kafu halipo. Acheni maneno ya kulalalala hayo.
Usile mate yako kwanza. Ligi
sasa twende hapa.
Mkiuliza Abiola yule, Abiola amekufa, kombe la kafu halipo.
gani ilikufikiza huko?
Halichezwi.
Unacheza.
Sasa nyinyi mnatuzungumzia nini hapa?
Twende hapa sasa, unasema ligi ya Mbonde refari.
Huo ni upofu. Huo ni upofu wa moyo na macho.
Sikiliza msikiza kwanza. Ngoja bwana tuambie bwana mzee. Mzee bora ukikwama ligi unaikataa.
Ukimpata nani?
Ukidasa mbona ligi unaikataa? Ligi iliyokufikiza huko pale nusu finali ligi gani?
Ni ilikuwa ligi ya Mbonde Fari Matimbwa.
Ilikuwa ligi ya wapi hiyo?
Wakati ule kulikuwa na marefa. Sio sasa hivi. Sio sasa hivi.
Ligi iliyokufikiza robo finali ligi ipi hiyo?
Marefa, mtu anapiga ngumi sasa, unamuona mpira kwa golini hapo pana marefa. Si Matimbwa tu hao wote.
Bwana.
Na kosa lake yule refari. Alishajua kwamba huyu nishampa kadi ya njano. Kwa kosa hili, kwa mujibu wa kanuni za FIFA, lazima nimpe tena kadi ya njano. Nikimpa kadi ya njano, mimi nishawaua Yanga, huyu ni baka.
Muzamilu kakata mtu juzi kule.
Ni ndio hivyo hivyo. Angempa kadi ya njano.
Eh.
Kwa sababu ndio maana nikakwambia hawa marefari ni matimbwa.
Si limeenda kufungwa goli lakini
Makosa bwana.
Haya ni marefari wote matimbwa.
Mzee, matokeo ya Yanga tu ndio yatakiwe.
Hii marefari hata hiyo ya
marefari
Bwana matokeo ya Yanga tu ndio.
atuambia marefari matimbwa hawa.
Mbona ukusema siku ya kesho yake alivyofunga Simba pale?
Eti mtu na akili yake timamu akwambia mimi nimekufunga 5, Yanga haijafunga 5 na Simba.
Mwaka gani?
Mwaka gani bwana?
Mwaka
Ukiuliza
Unatuuzi bwana.
gani?
mwaka gani?
Mwaka gani bwana?
Mwaka
Wewe mwaka wewe
hivi wewe katika akili yako unajifanya mwanasheria. Hivi nikuulize kitu kimoja.
Anakuja
Wewe hukumjua Mchunga alipokuwa Yanga, alipokuwa kiongozi Yanga?
Najua.
jibu.
Hajafungwa tano, hajafungwa 5 Yanga na Simba.
Wewe usizungumzie tani hizi.
Huyo hapo.
Mwaka gani?
Hawa na upofu wa macho na mioyo.
Utaondoka na maiki hiyo.
Hawa na upofu wa macho na
Usiondoke na
Hela imebaki na
mioyo.
maiki, usiondoke na maiki baba.